Na Wakenya ambao hawakupata fursa ya kwenda Othaya, Nyeri kwa mazishi ya rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki walifuata hafla hiyo kupitia viwambo vilivyowekwa maeneo tofauti kwenye kaunti mbalimbali. Marian Nyambura anaarifu.
Mazishi ya rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki yamesalia pigo kwa Wakenya kutoka maeneo tofauti ambao walimuenzi rais huyo. Hivyo basi, baadhi ya wale walipata fursa walifuata mazishi hayo maeneo tofauti. Katika kaunti ya Kisii, Wakenya walisalia kwenye eneo hili la burudani hii leo na kufuata yaliyokuwa yakijiri hatua kwa hatua.
Ningekuwa na uwezo ningefika Othaya. Na huyu mzee Kibaki namkumbuka kwa mambo mbili hapa Kisii. Kitu ya kwanza, alipromote hospitali yetu ikakuwa hospitali ya maana hapa Kisii. Secondly, namkumbuka kwa kutengeneza barabara yetu kutoka Kisii kwenda Chemosot Road.
Katika kaunti za Garissa na Kirinyaga, hali ikawa sawia, ambapo Wakenya walijitokeza kando kando ya barabara kushuhudia hafla hii ya kihistoria katika viwambo vikubwa.
Unachukua kandoli yako unatoka nayo nje polepole.
Katika kaunti ya Narok, wakazi wa eneo hilo hapo jana walishiriki kumbukizi ya Rais Mwai Kibaki kwa kuwasha mishumaa kwenye eneo hili la burudani.
He wanted excellence. He was excellence per se in terms of work ethics. And that one I will concur.
And I will remember him for equality. Alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa si mbaguzi, na ningependa ule mtu ataingia saa hizi aangalie sana kwanza youth wa vijana, awapatie kazi, si kazi ya masaa, kazi ya kudumu ambayo wanaweza benefisha familia zao.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.